Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, leo tukiwa hadhiri kwa mara nyingine tena, tukiwa hapa na ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Idi Yahya Kibari, mashallah, akiwa hadhiri katika jambo hili adhimu kwa ajili ya kutupa faida wala mawili matatu, na hapa tutasikia mengi kutoka kwake, mashallah, wa jazakumullahu khaira. Karibu Al-Habib Sheikh Idi. Tumefurahi sana kuja katika kututembelea katika kituo chetu hichi adhimu. Naamini kwamba moja kwa moja tutapata mengi kutoka kwako. Nikukaribishe katika jambo hili uweze kujitambulisha majina matatu, alafu tuendelee na mada ambayo tumekusudia kuizungumza siku ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Alhamdulillah. Kwa majina mimi naitwa Ustadhi Idi, kwenye daraja ya ushekhe mbali, lakini inshallah kwa fadhila zake Allah naamini tutafika. Lakini kwa majina naitwa Ustadhi Idi Yahaya Kibari, ni mwalimu wa dini hapa hapa Kondoa mjini.
Leo Sheikh Idi, umekuja kwetu sisi, una habari gani? Nini hasa cha kuambia Babu Salaam Online TV wajifunze siku ya leo?
Kubwa zaidi tunafahamu kwamba leo ni miongoni mwa siku kubwa sana katika wiki kwa Waislamu, ni siku ya Ijumaa, na kama ilivyoainishwa ubora wa siku hii ya Ijumaa, watu wakafahamu ni siku tukufu, na utukufu wake ni kutokana na historia yake na makubwa yale yanayofanyika ndani ya siku hii. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza fadhila za siku ya Ijumaa, lakini pia na mengineyo mengi ambayo yanaweza yakaigusa jamii ya Waislamu. Alhasil kwamba yamezungumzwa katika siku ya Ijumaa na watu waweze kujifunza kutokana na siku hii ya Ijumaa. Kwa hivyo yapo mengi ya kujifunza. Miongoni mwayo ni pamoja na kuwakumbusha mafundisho ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutafuta fadhila za siku hii amesisitiza na kutukumbusha kwamba ni muhimu watu wakajitahidi siku isipite. Moja, kutabaruku kwa kusoma Suratul Kahfi. Moja katika sura adhim kusoma Suratul Kahfi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mwenye kuidiriki Suratul Kahfi akawa ni mwenye kuisoma katika siku ya Ijumaa, basi akakutana pengine katika zama za mwisho na fitna za Masihi Dajjal, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumuepusha na mitihani ya Masihi Dajjal kwa kuidiriki tu Suratul Kahfi. Lakini tunafahamu Qur'ani yote kwa ujumla ikiwemo Suratul Kahfi itakuwa ni wikaya na kwa mja siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Kwa hivyo watu wajikite na wajibidishe kusoma Suratul Kahfi, lakini vile vile ikawa ni sunna kule kujipamba kwa kuvaa mavazi mazuri, lakini sunna ikawa kuvaa kanzu nyeupe, ikawa vile vile kutoa sadaka na kuleta istighfari na adhkari kwa wingi.
Huyo ni Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Ustadhi Idi Yahya Kibari akitueleza faida kubwa muhimu ambayo inapatikana katika Yaumul Juma. Walillahi alhamdu, kama tulivyomsikia hapa akizungumzia Suratul Kahfi. Na hasa Ijumaa inaanza lini, siku ya Kiislamu? Kuna baadhi wengine wanasema huenda ni asubuhi ama ni muda ule ule Juma. Siku ya Kiislamu hasa inaingia wakati gani Al-Habibi?
Alhamdulillah, siku ya Ijumaa inaingia baada ya kuzama kwa jua katika siku ya Alhamis. Ndio siku ya Ijumaa inakuwa ni mwanzo wake. Kwa hivyo mtu akaruhusiwa kusoma na kupata fadhila za Suratul Kahfi pindi tu jua linapokuwa limezama mpaka jua litakapokuwa linazama, ikawa ndio mwisho wa ile siku ya Ijumaa. Kwa hivyo mtu anaweza kuidiriki kwa kuisoma sura hii muda wote hapa baada ya kuingia siku hii na mpaka kumalizika. Na pengine katika pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na utukufu pia wa siku ya Ijumaa. Ijumaa hii ambayo bado tunayo kwenda katika Ijumaa nyingine, basi ni kafara kwa mtu kuweza kufutiwa na kusamehewa madhambi yake, Ijumaa moja na Ijumaa nyingine. Lakini Ijumaa pia ni maalumu kwa ajili ya kujitathmini, kwa sababu ndio pengine siku ndio wiki inamalizika hivyo, siku saba zinamalizika. Ni siku maalum kwa ajili ya mtu kuweza kujifanyia tathmini.
Ya matendo yake ya juma zima, kwa maana ya wiki nzima, akajifanyia tathmini na akaifunga tathmini yake kwa kuweza kutekeleza matukufu yanayopatikana ndani ya siku ya Ijumaa.
Huyo ndiye Ustadhi Idi Yahya Kibari, mashallah, akitueleza faida kubwa muhimu ambazo ndugu Waislamu natakiwa mjikite katika faida kama hizo, tusiache kupitwa na vitu kama hivi. Muhimu ametuelekeza kwamba siku ya Ijumaa ni muhimu kwetu sisi ndugu zangu, kukithirisha kusoma Suratul KHA'FI. Kuna faida nyingi sana kama tulivyoeleza, lakini muhimu zaidi na tumeambiwa tuvae, ni sunna kuvaa kanzu nyeupe, mashallah. Mwenyezi Mungu akubarikie habibi. Na muhimu zaidi ndugu zangu, tuendelee kufuatiliana katika channel yetu hii ya Babu Salaam Online TV, tukiwa hadhiri na ndugu yetu Sheikh Idi Yahya Kibari, mashallah. Tuendelee kukuuliza alhabibi, moja kwa moja tumeona kwamba umuhimu wa siku ya Ijumaa, lipi la kuambia watazamaji wa Babu Salaam?
La kuambia ni kutodharau yale mafundisho ambayo yanaonekana kwa jicho la kawaida la kiubinadamu ni madogo madogo, hayawezi kukupa heshima kubwa sana kwa haraka. Mathalan, mtu akadiriki kusoma Suratul KHA'FI, ni mafungamano baina yake na Mola wakati anaisoma hiyo sura. Lakini pengine mtu kuvaa nguo kanzu nyeupe mathalan ni jambo la kawaida, kuvaa si kazi. Lakini fadhila yake unapoambiwa jambo hili ni sunna, manake wewe moja kwa moja unaingia kuwa ni mfuasi wa kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa ni sunna yake, mtume amezungumza katika sehemu ya maneno yake mengine kwamba yeyote atakayejikita kwa kujipamba na sunna yake, basi huyo ndo atakuwa anamtambua. Kwa hiyo ile tu raha ya kuwa ni mfuasi wa mtume, mtume akakufahamu, ukapigwa muhuri kwamba huyu ni miongoni mwangu, ni faraja kubwa sana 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 katika Uislamu. Na tunafahamu katika Uislamu, ukirejea katika vyanzo vya sheria, sheria ya kwanza ni Al-Qur'anul Karim, kwa maana unazungumza mambo mengi ambayo yanaingia katika mlango wa faradhi, lakini unakuja kuingia katika mlango wa pili ambao ni kufuata sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwayo ndo haya ambayo tunayazungumza. Mtu akajibidisha akayatekeleza, pamoja na kuyaona kuwa ni madogo, lakini ana malipo makubwa sana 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 kwa mtu huyo siku ya Kiyama, na yatamsaidia katika wizani wa hasanati zake.